Pia kumekuwa na shughuli chungu nzima siku ya leo, maanake kumekuwa na mawaziri wa nchi za kigeni kutoka mataifa yote ya Afrika leo wakifanya vikao mbalimbali, kikao cha kwanza kikiwa kile kilichokuwa kinahudhuriwa na Musa Faki ambaye pia aliwaambia mawaziri hao ambao wamefanya kazi nao kuwa goodbye, kwenye sauti ambayo ilikuwa imejawa uzito wa hisia anapoaga ofisi hiyo kwa heri. Kwa hivyo mwenzangu Seth Olale nitawaacha na taarifa aliyoiandaa kuhusiana na yaliyojiri mle ndani kwenye Nelson Mandela Hall. Kwa hivyo watazamaji wetu tumsikize Seth Olale, alamsiki.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikuwa miongoni mwa mawaziri wa masuala ya kigeni 49 wa bara Afrika ambao walihudhuria mkutano maalum wa Baraza la Tume ya Afrika, Addis Ababa, Ethiopia. Baraza hilo la mawaziri likiidhinisha kufanyika kwa uchaguzi wa uwenyekiti na naibu uwenyekiti wa Tume ya Afrika AU Jumamosi, baada ya jumla ya marais 49 kuthibitisha kwamba watahudhuria kikao cha kilele cha marais.
Kwa wakati huu mataifa 49 yamethibitisha kwamba yako hapa na tumepata quorum.
Baraza hilo vilevile likiandaa uchaguzi wa makamishna 6 wa Tume ya Afrika, huku nafasi zilizosalia za uwenyekiti na naibu uwenyekiti wa tume hiyo zikielekezwa kwenye uchaguzi wa Jumamosi utakaosimamiwa na marais.
Tunatarajia marais 35 kuongoza mataifa yao, na wale wengine watakuwa na kama prime minister ama watakuwa na vice president ama waziri wa mambo ya nchi za kigeni.
Mbali na hayo, mwenyekiti anayeondoka wa tume hiyo Musa Faki alitoa wito kwa amani kuzingatiwa nchini DRC na Sudan. Mkutano wa baraza la mawaziri wa tume ya AU utaendelea kesho siku ya Alhamisi kabla ya kongamano la marais kilichoratibiwa kufanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, makao makuu ya tume ya AU, Addis Ababa, Ethiopia.
Naam, Lulu, kila mtu ni mfalme kwao. Raila Odinga mfalme kwao, Ali Yusuf wa Djibouti mfalme kwao, na Randriamandrato wa Madagascar mfalme kwao. Lakini tunataka kujua nani ndiye atakaye kuwa mfalme nje ya kwao, na hilo itakuwa siku ya Jumamosi saa 3 kamili. Tutakuwa tunakupekulia mengi zaidi kutoka makao makuu ya AUC papa hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia. Nitakuwa na mwenzangu Seth Olale na Olive Barrows tukikuletea mengi zaidi kwa lugha ya Kimombo. Alamsiki kwa watazamaji wa Nipashe, nawe Lulu na Rashid.